Taifa linatutegemea, wilaya inatutegemea, sisi vijana, sisi ni nani jamaa? Sisi vijana. Lakini leo tunapanda miti hapa, umuhimu wa miti kwamba vijana pamoja na wazee, kina mama, lazima tujiulize, kabla ya uhuru mazingira yetu yalikuwaje? Wakati wa uhuru mazingira yetu yalikuwaje? Na sasa hivi baada ya miaka 61 ya uhuru mazingira yetu yamekuwaje? Tumefanikiwa kwenye miundombinu na mambo mengine, lakini kwenye swala zima la kukata miti, kuharibu mazingira, hatujafanya nini? Hatujafanikiwa. Uongo kweli? Leo hii tunakata miti kwa ajili ya mikaa, tunakata miti kwa ajili ya kuni, tunakata miti kwa ajili ya majengo, tunakata miti, unakata miti msitu, unakata kwa ajili ya kupanda mahindi. Mazingira yameharibiwa na tulioharibu ni sisi, si ndio? Tujisahihishe kwa kupanda nini? Kwa kupanda miti. Sawa? Miti inaleta kivuli, miti inaleta mvua, miti ni sehemu ya wanyama kukaa. Ni kama nyumbani kwao, kwamba wewe umejenga nyumba yako, unalala asubuhi unashangaa unaamka unakuta nyumba imebomolewa, utafanyaje? Kwa hiyo wanyama nao na wadudu na ndege hawezi akatoka kule akaja kutua juu ya bati. Ndege akitoka huko anakutua kwenye nini? Kwenye mti. Ndio.
Kwa majina naitwa Emmanuel Filipo Samuel, ni kaimu mhifadhi mkuu wilaya ya Mbinga, mhifadhi mkuu misitu kwa maana ya TFS. Niko hapa kwa ajili ya zoezi zima ambao tulikuwa tuko nalo kwa maana kuelekea 9 Disemba. Tumekuwa na zoezi pia la kupanda miti katika baadhi ya maeneo ambayo ni miti ya vivuli, kwa maana ya kwa baadaye maeneo hiyo miti ambayo tunaipanda ije iwe na manufaa hasa kwa taifa letu kwa ujumla, hasa tukizingatia tulipotoka, kwa maana hii miaka 61 ya uhuru mpaka tulipofika. Zoezi hilo tulikuwa tumeongozewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Aziza Mangosongo, ambaye ndo alituzindulia zoezi letu. Kimsingi tulikuwa na aina tatu za miti ambayo ni ya vivuli ambayo tulikuwa tukiipanda, na yote hii ni miti ya vivuli ambayo tulikuwa tumeanza nayo, na zoezi rasmi la upandaji miti.
Kweli nimejisikia vizuri kushirikiana na wataalamu, watumishi pamoja na wananchi na vijana kwenye kufanya usafi katika hospitali hii yetu ya Mbuyula, hospitali ya wilaya. Haya majani kwa sasa lazima tuyapunguze. Tusipopunguza mvua zinakuja, yanaweza akaota ikawa vimelea sehemu ya mazalia ya mbu. Na hapa tunajua kuna odi za wajawazito, kuna odi zingine za wagonjwa wengine, kwa hiyo na kuna wagonjwa wengine ambao wako hapa hospitali, lakini kuna watumishi wetu ambao manesi na madaktari ambao wanatoa huduma hapa. Pakiwa hapa na mazalia ya mbu, basi italeta tena magonjwa mengine. Mtu akaja na ugonjwa mwingine akajikuta anaondoka na malaria. Kwa hiyo inasaidia sisi tunafanya usafi, tunaondoa sehemu ya mazalia ya mbu, lakini vile vile inajenga utamaduni wa kujitolea kwenye maeneo kama haya ya kijamii kufanya usafi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na wadau wengine. Sio lazima kufanya katika hospitali ya wilaya, tunaweza kwenda kwenye zahanati zetu, kwenye level ya kijiji, katika vituo vyetu vya afya tukafanya usafi, lakini vile vile tunaweza tukaenda kwenye shule zetu tukafanya usafi na maeneo mengine yote ya kijamii, katika ofisi za kata na vijiji tunaweza tukafanya usafi.
Kwa jina naitwa Isaya Kapinga na kaimu nafasi ya mganga mkuu wa halmashauri ya mji Mbinga. Siku ya leo tarehe 5 nashukuru tumeweza kuungana na mkuu wa wilaya wetu wa halmashauri, mkuu wa wilaya Mbinga ambaye ametusaidia kutupa nguvu katika masuala ya usafi kwa ujumla, ikiwa ni zoezi ambalo tunafanya maandalizi ya kuadhimisha maadhimisho ya uhuru ambayo yatafanyika tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo inaonyesha wazi jinsi mkuu wa wilaya alivyokuwa karibu na alivyokuwa karibu pamoja na watoa huduma mbalimbali kwenye sekta ya afya, kwa namna jinsi alivyoweza kutuunga mkono, ameonyesha jitihada nzuri sana. Pamoja na yote haya lakini pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Samia kwa namna pekee anavyoweza kutupa support, kutupa msaada wa kifedha katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo vituo vya afya. Hadi sasa kwenye halmashauri ya wilaya Mbinga tuna vituo vitatu ambavyo tayari Mheshimiwa Rais amesha support, kwa maana ya kituo cha afya Kalembo, lakini pia tuna kituo cha afya Mbangamao ambacho kwa sasa hivi kinaendelea na ujenzi wa jengo la maternity, lakini pia tuna kituo cha afya Miangayanga tumepewa hela ambazo sasa hivi tunavyosema ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa sana. Hiyo yote tunatoa pongezi kwa serikali iliyoko madarakani kwa namna jinsi inavyoweza kututambua sisi wananchi wa wilaya Mbinga na halmashauri ya mji kwa ujumla.
Grupu iliyopo Mbinga. Sisi kama vijana Na tunapenda sana kuhamasisha vijana wenzetu tuungane kwa pamoja, tuhakikishe masuala ya usafi, nchi yetu iwe safi, hususan katika wilaya ambayo unaishi, tuhakikishe wilaya inakuwa safi na mazingira bora kwa vizazi vijavyo. Na hata hivyo napenda sana kuhamasisha vijana kwa masuala ya upandaji wa miti, kwa sababu miti ni faida kubwa sana kwa sisi wananchi, hususan kwa sisi vijana. Leo tutapanda mti, itakuwa ni faida kubwa sana kwa vizazi vijavyo vya baadaye.
Vijana oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 61 ya uhuru oye! Mbinga oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu vijana na viongozi wote ambao mmeambatana na sisi katika maadhimisho ya wiki hili la miaka 61 ya uhuru, na washukuru sana. Huu ni mwanzo wa mwendelezo wa miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Vijana msituchoke, vijana tuwe pamoja. Mbinga na vijana ni pete na kidole, si ndio jamani? Kwa hiyo leo tumepanda miti, lakini kesho kutwa, tutawaambia kati ya kesho au kesho kutwa kutakuwa na mechi kati ya Makita Sekondari na Makita Day, na Ijumaa kutakuwa na maadhimisho sasa yenyewe funga kazi ya miaka 61 ya uhuru, yani hiyo siku ya 9 Disemba hapo ukumbi wa FDC. Lakini taarifa zaidi mtazipata. Mimi nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati nzima ya usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, makamu mwenyekiti na viongozi wote ambao tumekuwa nao katika maandamano kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka hapa. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.